Naitwa Okelo Constantini, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Kama mnavyotambua kwamba juzi ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, mnajua kwamba hapa Arusha mjini au wilaya ya Arusha mjini tulikuwa na ujio wa mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa wilaya ya Arusha mjini Godbless Lema. Lakini kikubwa kuna kauli tata ambazo ziliweza kutolewa na mheshimiwa Godbless Lema kuweza kukashifu umoja wetu. Na jambo hilo au mambo hayo au kauli hizo ambazo aliweza kuzitoa, sisi kama viongozi wa umoja hazikuweza kutufurahisha. Kuna kauli mbalimbali ambazo ziliweza kuzungumza, ambao sasa kauli hizo, kauli ya kwanza alisema kwamba bodaboda si ajira, bodaboda ni umaskini mtupu, bodaboda ni ajira ya lahana. Kwa hiyo kuna kauli hizo ambazo aliweza kuzitoa, na sisi kama viongozi baada ya kusikia kauli hizo hatukuweza kufurahishwa na kitendo hicho, japo kuna baadhi ya wanachama wetu ambao waliweza kwenda kumpokea. Kwa hiyo pia ndio maana tukasema kwamba leo tuwaite waandishi wa habari tuweze kuhakikisha kwamba tunazungumza hilo. Ikumbuke kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, lakini pia bodaboda si kwamba inafanyika tu wilaya Arusha mjini tu. Bodaboda inafanyika mikoa yote, bodaboda inafanyika dunia nzima. Ukienda Kenya utakuta bodaboda, ukienda Uganda utakuta bodaboda, ukienda Rwanda utakuta bodaboda. Kwa hiyo anaposema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, si kweli. Tunaamini kwamba ndani ya umoja wetu tu wilaya Arusha mjini na bodaboda 12,000. 12,000 hawa ukijaribu kuangalia kwamba ni bodaboda ambao wanajiingizia kipato, ni bodaboda ambao wanafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu. Sasa leo hii kwa kauli hiyo ambayo alisema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, kimsingi si kweli. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana asilimia kubwa wanachama wetu wengi wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa kujiingizia kipato. Lakini pia ikumbukwe kwamba bodaboda hawa wana majukumu, bodaboda hawa wanasomesha watoto, bodaboda hawa wamejenga nyumba kupitia bodaboda. Kwa hiyo mheshimiwa Godbless Lema tungeweza kumwomba sisi kama umoja kwamba hatengue kauli yake ya kusema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, bodaboda kwamba tunakimbiza upepo. Ndio kweli tunakimbiza upepo, lakini kwa mambo yale ya kusema kwamba tunakimbiza upepo, tayari hangeshauri, angekuja na suluhisho kwamba sasa leo kama bodaboda wanakimbiza upepo nini kifanyike? Lakini tunatambua kwamba na yeye halikuwa ni mbunge zaidi ya miaka 10 ndani ya jimbo la Arusha mjini. Je, ameweza kuwanufaishaje bodaboda au amefanya nini kuhusiana na bodaboda? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumuombe mheshimiwa Godbless Lema atengue kauli. Lakini wengine hao ambao anasema kwamba ni wakimbiza upepo na ni kazi ya laana, ndio wapiga kula wake, ndio walikuwa wamemchagua ndani ya miaka 10 hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, tumuombe mheshimiwa atengue kauli ambayo aliweza kuitoa. Asipotengua, sisi kama viongozi tunaweza tukasema kwamba kwa sababu halizungumza na yule ni mwanasiasa, tunaweza tu wakati mwingine tukamwacha kwa sababu haliyazungumza kwenye majukwaa ya kisiasa, ila sisi tunajua kazi yetu ambao sasa tunafanya ni kazi ambayo inatuingizia kipato, lakini tutamsubiri, yawezekana na ndoto huko mbele, na sisi ndo wanachama na sisi ndo wapiga kura. Asante.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda wilaya Arusha mjini. Ni kweli Lema amefanya mkutano wake na ana haki kama mwanasiasa. Na mkutano wake aliofanya maana yake ilikuwa ni wa mapokezi aliyotoka Canada alipokuwa huko katika ughaibuni, alikimbilia huko kwa matatizo yake. Lakini sisi hatukutegemea kwamba angezungumzia swala la bodaboda kwa tafsiri ile. Atengue kauli hii mara moja. Na asipotengua kauli hii, sisi tutaitisha bodaboda wote na mkutano mkuu tutawaeleza, alafu wao watakuwa na maamuzi. Sisi ni viongozi wao na tunaamini kwamba tunafanya kazi tunaojipatia riziki, na tunaamini kwamba tunaisaidia nchi yetu kuingiza mapato, lakini tunaisaidia nchi yetu kuajiri vijana. Kwa hiyo mtu anapokuja akatuambia hii kazi ni ya laana, tunakuwa na mashaka na uongozi wake, lakini tunakuwa na mashaka. Lakini niombe chama chake. Tumeona Freeman Mbowe akiwa anatengua wa viongozi wake kauli. Kwa hiyo tunamuomba kama hatotengua kauli, basi chama chake kupitia mwenyekiti wake Freeman Mbowe amsaidie kutengua hii kauli, kwa sababu ameumiza mioyo ya vijana wa watu wa Arusha, na bodaboda wengi wamepata sintofahamu kuitwa kazi yao ina laana. Sasa kama kazi yao ina laana, maana yao vijana hawa umewaathiri kisaikolojia kwamba kazi yao inayowapatia maslahi sasa ina laana, na sisi hatutaki bodaboda wawe na laana. Swala la bodaboda kila mmoja analizungumzia, kwa sababu swala la bodaboda ni sekta ambayo imeajiri watu wengi, na bunge liliipitisha hii kazi kuwa ni kazi rasmi ambayo tunaweza kujipatia kipato. Na ni kweli tunajipatia kipato kwa sababu wako asilimia kubwa ya vijana wamejiajiri huko. Na vijana hawa wangekuwa hawana ajira, maana yake nchi isingetawalika, kwa sababu kungekuwa na vijana vibaka waizi. Kwa hiyo hawa vijana wa bodaboda naweza kusema kwamba wameacha kazi yao ya zamani, wamekuja kufanya kazi sahihi ambayo inawapatia kipato. Hivyo lizungumza swala hili, ziko taasisi nyingi ambazo za kiuchunguzi.
Zilikuja katika ofisi zetu na ziko nyaraka zetu nyingi ambazo ofisi za kiuchunguzi kama TAKUKURU, usalama na RCO walikuja wakataka kulifuatilia jambo hili, na mpaka sasa jambo hili TAKUKURU ameshafuatilia wale viongozi wetu ambao ndio asilimia kubwa waliotumika kama masignatori. Kwa kuwa rais ametoa, anapokea maoni, sasa tunamuomba Mheshimiwa Lema na vyama vingine vya upinzani viendelee kuikosoa serikali, viendelee kuikumbusha serikali majukumu yao, lakini viendelee kuhakikisha kwamba vinaisaidia serikali na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo hasa kwa ajili vijana, hasa kwenye sekta ya bodaboda. Siasa nzuri za kujenga, sisi tutampongeza kwa yale ambayo atakaendelea, kwa sababu amesema kwamba ataendelea kufanya mikutano mingine. Basi tuwapime hawa wanasiasa kwa hoja, lakini pia tusiwapime kwa mwanasiasa huyu akashifu huku na huyu akashifu huku. Lakini mwanasiasa yoyote mwenye lengo la kutusaidia kama uongozi wa bodaboda, tutaendelea kushirikiana naye.